Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala imamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Leo insha Allah wa taala tutaendelea na zipindi zetu za darsa za Ramadhani ambao kwa mwaka hunu 2020 zimedhaminiwa na Lamu Youth Alliance. Mwenyezi Mungu awajazi khair insha Allah. Mada yetu ya leo, kwa kuwa tuko katika kushindikiza mwezi, tutakuwa na Lailatul Qadr. Tutazungumzia Lailatul Qadr. Ingawa tumechelewa katiti, lakini kheri kuchelewa kuliko kukosa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ziumbe zake zote amehitari baadhi katika wao akawapa utukufu na cheo ambacho wengine hawana. Kwa mfano katika wanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahusu mitumi. Wote wanadamu, lakini akawatenga mitumi akawapa utukufu maalum kuwatunukia ile kazi ya utumi. Na katika mitumi pia Mwenyezi Mungu ana baadhi ya mitumi amewafadhilisha kuliko wengine, kama tuambiao tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ndio mitume wa Mwenyezi Mungu, tumewafanya baadhi yao ni bora kuliko baadhi. Wote ni mitumi, lakini kuna katika mitumi wale wa mkuli wao ulul azmi minar rusuli, daraja yao ni kubwa zaidi. Katika mahala kadhalika Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya mahala ameupa ubora kuliko mahali pengine. Kwa mfano kuna bonde la Arafa ambalo lina ubora kuliko mahali pengine, kuna Masjid Haram, kuna Masjid Nabawi na kadhalika, zote ni ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi zile kuna baadhi ameziteua akazipa afdhalia, ubora kuliko ambao hupatikani mahali pengine. Na pia katika nyakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya nyakati amezihusu kwa ubora kuliko nyakati nyingi. Zote ni nyakati, lakini amezihusu baadhi ya nyakati kuliko nyakati nyingine. Kwa mfano katika mtana ameuhusu mtana wa Yaumu Nahri na Yaumu Arafa kwamba ni mitana isiyo kwa kawaida. Katika wiki Mwenyezi Mungu ameihusu siku ya Juma kwa kuwa ndio Sayyidul Ayyam, siku ya Juma kwenye wiki. Na pia katika nyakati za usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alihusu usiku mmoja tu katika siku zote za mwaka. Na mwaka wetu sisi tunazungumzia mwaka wa kalenda ya Kiislamu, yani mwaka wa Hijria ambao una siku 355. Si kama mwaka wa kawaida, mwaka wetu ni mfupi kwa siku 10. Katika siku 355 kuna usiku mmoja tu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameukhitari akaupa cheo ambacho hakipatikani katika usiku mwingine. Na huu usiku yeye mwenyewe ndio aliupaina akauamkua Lailatul Qadri, Lailatu Alqadri, yani usiku wenye cheo. Ni usiku kama usiku mwingine kwa muda na masaa na kadhalika. Na wakati upata utukufu kwa sababu ya tukio lililotokea katika wakati ule. Kwa mfano sisi Kenya, tarehe 12 ya Disemba si siku ya kawaida, lakini kabla haliyatokea tukio muhimu kwenye tarehe hiyo, ilikuwa Disemba 12 kwetu ni kama siku nyingine zozote za mwaka, haikuwa na ubora wowote. Lakini iliposadifu ikawa siku ya uhuru wa Kenya ni tarehe 12 Disemba mwaka 1963, ile 12 Disemba sasa kwetu sisi wa Kenya ilikuwa imekuwa na maana mangine, si siku ya kawaida, ni siku maalum makhsus ya amkuliwa siku kuu kwa sababu ya tukio lililotokea katika siku hiyo, nalo ni kwamba Kenya ilikuwa ndio upata uhuru wake katika tarehe hiyo. Kwa hivyo na huu usiku wa Lailatul Qadri ulipata utukufu kwa sababu ya tukio maalum lililotokea katika usiku hono. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipanga litokee katika usiku hono. Tukio lenyewe ni kuteremshwa kwa Qur'an. Na ndio Mwenyezi Mungu atuambia inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Mwenyezi Mungu akataja kwamba tuliteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo kama alivyosema Lailatul Qadri. Wa ma adraka ma Lailatul Qadri, ni jambo gani lenye kukupa wewe uwezo wa kufahamu Lailatul Qadri ni ipi? Yani utukufu wake ni mkubwa kiasi kwamba mwanadamu hawezi kuufahamu na kuufafanua na kuuelewa usiku ambao Mwenyezi Mungu ameuamkua ni usiku wa Lailatul Qadri, utukufu wake ni kadiri gani? Akataya tu kwamba usiku hono katika utukufu wake ni kwamba khairun min alfi shahrin, ni usiku bora kuliko nyezi 1000. Nyezi 1000 ni miaka 83. Hii maana yake ni kwamba ikiswadifu mtu ikatokea usiku huo wa Lailatul Qadri akaupitisha katika mambo ya kheri, mambo ya ibada, mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi thawabu zake huhesabiwa kana kwamba amelifanya jambo lile miaka 83. Miaka 83 yahesabiwa upo katika kufanya kheri kama, yani ni ofa kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kuwatuwekea sisi umma wa Muhammad kututunukia usiku wa Lailatul Qadri. Yani mwaka mmoja ukiswadifu ukaiwahi Lailatul Qadri na ikakupitia usiku hono katika mambo ya mazuri, basi wewe hisabu kwamba umefanya ya mazuri hayo kwa miaka 83. Sasa Lailatul Qadri ilijulikana iye kwamba iko kwenye Ramadhani, manake kwenye sura hii Mungu hakutaya. Katika aya nyingine Sura al-Baqara Mwenyezi Mungu alituambia shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayinati min al-huda wal-furqan, yani mwezi wa Ramadhani ambao ndani ya mwezi hono wa Ramadhani iliteremshwa Qur'an. Kwa hivyo katika aya hii yatueleza kwamba Ramadhani iliteremshwa kwenye mwezi wa Qur'an, iliteremshwa kwenye mwezi wa Ramadhani. Na katika Suratul Qadr ametuambia Qur'an iliteremshwa kwenye usiku wenye cheo. Kwa hiyo lazima usiku huu wenye cheo, Lailatul Qadri, uwe upo katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu nasi ya Qur'an yanena kwenye Ramadhani ndio Qur'an iliteremshwa. Kwa kulitukua aya mbili hizi, inna anzalnahu fi lailatul qadri na shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, ndio twapata kwamba Lailatul Qadri ipo tu katika mwezi wa Ramadhani, ndio wakati wake ambao Qur'an iliteremshwa kwenye usiku kama hono. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake hakutuambia waziwazi ni usiku wa tarehe ngapi wa Ramadhani, usiku wa tarehe ngapi wa Ramadhani. Hakuna kwenye Qur'ani haikunena kwamba ni tarehe kadhaa, wala kwenye hadithi za Mtume haikufafanua waziwazi kwa usaraha kabisa kwamba Lailatul Qadri ni usiku fulani. Na hii ni kwa sababu kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lao Mwenyezi Mungu alikuwa ametuambia ama Mtume alitushiria akatuambia usiku huu ni tarehe fulani, kaitaja tarehe maalum, basi kwa tabia zetu sisi kiwanadamu tuangalikuwa tumeketi tufanye jambo, ngojele tarehe isikilie ndio tuinuke tufanye yale tutakao kuyafanya. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu akafinika, akafita, hakubaini, amebaini tu kwamba huu usiku upo na upo katika mwezi wa Ramadhani, lakini ni lini katika Ramadhani, siku ipi, usiku gani wa Ramadhani, tarehe ngapi, hakutwambia, kusudi tupate kufanya bidii na kujitahidi mwezi mzima sisi tuwe twaiotea Lailatul Qadr, twauotea mwezi usiku wa Lailatul Qadri, sababu labda itakuwa ni leo, labda itakuwa ni kesho, ni leo, namna hiyo. Hii ndio hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku ameuweka na ametuambia uko kwenye Ramadhani, lakini ni lini katika Ramadhani hakutuambia, hakutueleza, kwa kusudi tupate kufanya bidii mwezi mzima wa Ramadhani tukitarajia yaweza labda kuwa ni yeo. Na Mtume SAW salam alishiria katika hadithi za kadha wa kadha kutuambia kwamba Lailatul Qadri yatarajiwa katika kumi la mwisho la Ramadhani, ambalo sasa hii yao sisi takriban tumuhusikilia nusu ya kumi la mwisho. Ilikuwa hii mada tuizungumze siku nne za nyuma zilizopita, lakini better late than never. Tumechelewa, lakini tutataraki hapa palipobakia. Mtume sallam alituambia iltamisuha fil ashri alawakhiri, yani uzengeeni usiku huo wa Ramadhani katika kumi la mwisho. Katika kumi la mwisho ndio yatarajiwa sana Lailatul Qadri. Na katika hadithi nyingine akatuambia tena kumi la mwisho katika zile autar, usiku wa witri. Witri ni tarehe usiku wa kuamkia 21, usiku wa kuamkia 23, usiku wa kuamkia 25, usiku wa kuamkia 27 na usiku wa kuamkia 29. Katika hizi ni siku tano, moja katika hizi tano ndiyo yatarajiwa sana kulingana na bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Lailatul Qadri yaweza kutokea katika hapo kipindi hiko. Na wanazuoni wanaona kwamba hu rotate, yaweza kwamba mwaka huu ikawa ni 21, usiku wa 21, mwaka uliopita ilikuwa ni 23, mwaka utakaokuja itakuwa ni 25, namna yani katika hizi siku tano haukosekani usiku hono wa Lailatul Qadri. Na fadhila zake Lailatul Qadri kama Mungu alivyotaja kwenye Suratul Qadr, khairun min alfi shahrin, ni bora kuzidi miezi 1000. Yani ufadhila, ubora wake Lailatul Qadri hushinda miezi 1000. Tumeeleza mwanzo wa mazungumzo yetu. Na Mtume sasa alituambia man qama Lailatul Qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu ambao atasimama usiku wa Lailatul Qadri, asali usiku wa Lailatul Qadri, basi jaza yake, malipo yake, Mungu atamsamehe madhambi yake yaliyotangulia, madhambi yake yote aliyoyafanya siku zilizotangulia, basi siku ile atasamehewa, atafutiwa madhambi yake yote kwa fadhila ya usiku hunu wa Lailatul Qadri. Na lile la jambo la kheri alilofanya katika usiku huno atahesabiwa amelifanya kwa muda wa miaka 83. Sayyidatina Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, lao nikiua, lao ikatokea kayua kwamba yeo ndiyo Lailatul Qadri, ninene nini? Araaita Rasulullah in alimtu aya lailatul qadri ma aqulu fiha, nikiua kitambua kwamba Lailatul Qadri ni yeo, mfano ninene nini katika usiku hono? Mtume salama hakumfundisha mambo mengi marefu, hakumpa mlolongo wa dua, alimwambia tu nena Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bas, short and clear, maneno machache na ya wazi wazi. Mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisha, alipomuuliza mumewe kwamba ikiwa nimeyua kwamba yeye Lailatul Qadri niombe nini, akamwambia omba maneno hayo, omba maneno hayo, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ewe Mola, wewe mwenyewe sifa yako ni afuun, wewe mwenyewe ni msamaha, tena tuhibbul afwa, na wapenda kusamehe, basi fa'fu anni, nisamehe nami. Dua hiyo ukiiomba na ikatakabaliwa kwa siku siku, basi wewe tandika ulale, ikiwa Mwenyezi Mungu mzee kukusamehe madhambi yako, hakuna mwingine mwenye kusamehe madhambi isipokuwa ni yeye Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ndio Lailatul Qadri na hizi ndizo fadhila zake za kwa ufupi yatarajiwa katika kumi hili la mwisho tulilonalo, usiku wa witri, yani 21, 23, 25, 27, 29. Moja katika masiku hayo hayatopita patupu. Tujitahidi, tufanye bidii, tuipotolee katika kumi hili la kushindikiza mwezi, na inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie tulioyafanya. Katika kumalizia yeo dakika zetu zilizobaki, napenda kuzungumzia swali moja la kuhusu afya, lakini si corona. Ingawa corona ipo na itaendelea kuwepo kwa muda na yahitaji kuzungumzwa tena na tena, lakini yeo tutazungumza tatizo lingine la afya, hasa linalowakumba wajawazito. Kulingana na data takwimu ziliopo kutoka wahusika wa afya, wahudumu wa afya, watuambia kwamba idadi ya wanawake ambao hutisha, yani kutisha ni kutoa mimba kabla ya wakati wake, yani mimba kutoka kabla ya wakati wake. Hawazitoi kwa kukusudia kuzitoa, la, yani hutoka zile mimba kabla ya wakati wake. Ni kubwa katika Lamu County, ni idadi kubwa ukilinganisha na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo kuna kesi nyingi sana za wanawake kuharibu mimba kabla ya wakati wa kuzaa, mimba ikatoka kabla ya wakati wake. Wengine haitoki, lakini tatizo lao watoto hufa wakiwa matumboni, yani kabla hayazawa mizee kufa yeye matumboni. Wengine hupita ule wakazaa salama salimin, lakini watoto baada ya kuzaliwa hawatukui muda hufa. Matatizo haya yote yana sababu ya zaidi ya moya, si kwa sababu moya tu, lakini kwa hapa wameona kwamba sababu kubwa inayochangia matatizo haya matatu, kutisha, yani kutoa mimba kabla ya wakati, mimba kutoka kabla ya wakati wake, watoto kufa matumboni na watoto kufa baada ya kuzaliwa kwa muda mfupi. Haya yote mchango kikubwa kinachochangia katika tatizo hili kulingana na maelezo ya wahudumu afya ni tatizo la anemic. Mamama wajawazito wana upungufu wa damu, Waarabu waita fakru dami, yani ufukara wa damu, yani hawana damu kwa kile kiasi ambacho kitakikaniwacho, au damu yao haikukamilisha yale mahitaji yanayotakikana yawepo katika damu, hasa ya mwanamke mjamzito. Na kama tunavyoelewa na kufahamu kwamba kijana anapokuwa matumboni, yani mimba yategemea mama. Mama ale kwa uzuri, ale chakula kinachohitajika, ndipo na kijana atakuwa na afya mzuri. Mama asipokula kwa uzuri chakula ambacho mwili wake wahitaji, basi matatizo yatamkumba ule mwanawe bila shaka yoyote. Ndipo pale tuonapo watu hutisha kabla wakati wao wa kuzaa, watoto hufia matumboni na watoto wengine hufa baada ya kuzaliwa. Tatizo kubwa ni anemic, yani mamama hawa wana uchache wa damu, wana upungufu wa damu, ima kimia cha damu, quantity ya damu haitoshi, ama damu yenyewe haina ukamilifu wa zile zitu ambazo za ziungo mbalimbali ambazo zatakikana ziwepo katika damu. Inshallah, kwa yeo vile dakika zetu zimemalizikia hapo, tutakomea hapa, lakini ikijaliwa inshallah siku itakao nyingine tutaeleza tatizo hili la uchache wa damu litatatuliwa kwa sampuli gani. Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie na wale tusikizao mema tukiandama na maovu tukiepuka. Na waomba ujumbe huu wa kuhusu mamama wajawazito muufikishe kwa wengi kadri mtakavyokuweza, hata kama wewe mwenyewe mwanamume ama ni mwanamtu mzima ambao utarajii tena kuzaa, lakini ujumbe ufikishe kwa wanawake ambao wao ni wajawazito, watahadhari mapema. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Allahumma rabban nas idhhabil ba's washfi anta shafi fa innahu la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala yatruk alaman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amin. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khaira.